Nimekukamata, nataka zile pesa zangu ambazo ulitumia, pesa zangu za kunizungusha, ukajidai unanizungusha mji mzima, kumbe ulikuwa unakula pesa zangu, si ndio? Leo nimekukamata. Yaani nilikuwa naangalia kila mahali nijue ni dereva gani ambaye alinibeba siku ile. Eh? Ukaniloga, ukanimwagia madawa ili mradi tu uweze kula pesa yangu. Ulifikiri nitakuacha tu uende hivyo hivyo? Eti unafikiri pesa ilivyokuwa ngumu kweli naweza nikakuacha ukaenda hivyo hivyo? Nataka pesa yangu, pesa yangu utatoa, naitaka. Kwa sababu haiwezekani wewe kunizungusha raundi mbili tu uchukue shilingi 200,000. Kwa nini ulichukua 200,000 yote? Hata ukuchukua shilingi 20,000 ama shilingi 5,000. Kwa nini ukachukua pesa yote ile? Nikuulize we kijana, we ni mwizi. Unajua naweza nikakuchukulia sheria, nikakufunga kwa kuniibia. Kwa nini uliniibia? Nauliza, kwa nini uliniibia?
Huwa nasikiaga kuna wanawake vichaa, lakini sasa leo ndo nimekutana naye. We mama, unaonaga vizuri eh? Siku zile mimi nilikubeba siku gani? Mama jitambulishe, huwa tunatoa risiti. Ulipata risiti ya mbebo wako? Halafu mama unasema nilikuzungusha nikachukua 200,000. Mimi ni mwenda wazimu ama unaniona mimi nimevuta bangi? Mama sikiliza nikwambie, kuvuta bangi ukiwa mtu mzima, hayo ndo matatizo yake na majanga yake mama. Unasikia? Wakati wote unapiga kelele kama kibomba kimefunguliwa kwenye maji, tena kibomba cha chuoni. Sikiliza nikwambie mama, mimi na mama wazee huwaga kidogo hatushabiani. We nenda zako. Hii ni asubuhi, natakiwa nitafute abiria hapa. Bosi anasubiri mkwanja wake. We jikatae mama. Eh? Kama umekuja na vithibitisho vyote kwamba nilikubeba na picha ukachukua na kwamba nilikuzungusha hizo raundi mbili, kwa sababu mimi siwezi kukaa na kukariri kila abiria anayeingia katika gari yangu. Unasikia we mama? Chukulubu. Hebu nenda bwana na suruali lako la bwanga, usije ukanimwagia vumbi bure.
Unasema nini wewe? Unasema nini mcharuko mkubwa wewe? Kijana mcharuko wewe, uliniibia, uliniibia pesa yangu na leo unaniitisha risiti ambayo hukunipatia. Sikiliza nikwambie kijana, utanijua mimi ni nani. Naitwa Sikitu. Nilipanda katika gari yako, nilikuwa na kajibwa kangu kadogo kadogo, kalikuwa kanabweka sana, ukawa unatia maneno ya ndimu katika hako kajibwa. Umesikia wewe? Na ni mimi na wewe ndo tulipanda katika hilo gari, tulitembea siku nzima. Unakumbuka hoteli tuliokaa tukala, ukala tena pesa zangu. Nataka pesa yangu unirudishie. Sielewi, lakini nataka pesa yangu. Mimi masuala ya bosi wako hayanihusu. Ninachotaka ni pesa yangu. Haiwezekani jasho langu likatembea likapotea tu bure, si kitu nikabaki sina kitu chochote, hata pesa ya kunywa chai sina, wakati nilikuwa na karibu na 1,800,000. Ziko wapi? Uliiba. Nataka pesa yangu sasa hivi.
Sasa mama, angalia usinirukie rukie hapa. Unanirukia nini sasa mama, unataka kuniachia laana? Sikiliza nikwambie, hizi gari mnazoziona barabarani sio gari zetu sisi, zina mabosi wenyewe. Sisi ni waendeshaji tu mama. Alafu sikiliza nikwambie mamangu, unapokuja barabarani njoo na akili zako, usizisahau akili ndani ya nyumba. Haya ndo matatizo yake. Unakuja unaruka unaruka nini hapa? Kijibwa, mimi nijue kijibwa gani kilikuwa kina utajuaje kilikuwa kinabwekaje? Hebu nionyeshe staili ya kubweka, labda naweza nikakumbuka. Unajua mama, mimi kwenye gari yangu nabeba watu wengi, na haiwezekani mimi nikakuchajisha eti shilingi 200,000 sijui kwa kukuendesha tu raundi mbili. Hakuna kitu kama hicho. We mama, sikiliza nikwambie, kama unanitaka niambie, kama unanitaka niambie, nikwambie kabisa mama, mimi nakula miogo na karanga huko barabarani hatari. Eh, mama, najua nyinyi siku hizi mnapenda vijana wadogo, na mimi sikutaki mama. Unaweza ukachanganya mbariga zako tu ukaenda. Miguu yenyewe hiyo mirefu kuliko hata kiwiko changu cha mkono mamangu, nawezaje ku
Polisi! Polisi! Polisi!
Kumbe chenga bwana, usitake kuniambia kwamba muda wa kuondoka umekaribia, kwa sababu yani ndo unaanza kupata usingizi vizuri. Unajua nyumbani kwangu sijazoea kulala katika kitanda kikubwa nikajitandaza mimi peke yangu. Yaani hapa nimepata faraja kubwa sana, na nimefikiria kabisa hata ningeweza nikaja na mke wangu tukalala katika kitanda kikubwa namna hii. Unajua katika nyumbani kwangu tunalala katika kitanda cha teremka tukaze kidogo, mgongo ulikuwa unaniuma. Kumbe hivi vitanda vya kizungu bwana vinanyosha mgongo unakuwa sawasawa, na haya magodoro ambayo yako kama yameshikilia miili. Kwa kweli nashukuru huduma za hapa, lakini Umekuja kuniamsha mapema sana. Unajua bado nilikuwa na kausingizi kwa mbali. Ungeniletea tu chakula changu kwa kufungua mlango, kwa sababu naamini nyinyi funguo mnazo. Ukakiingiza ukakipaki hapo, alafu wewe ukaenda na shughuli zako. Kwani kuna ubaya? Kwa sababu bado nahitaji kukaa hapa kama wiki moja, wiki mbili, wiki.
Ukae wapi mzee wangu? Hivi mzee wangu, nafikiri huo uvumilivu wa kukaa hapa bado unautoa wapi? Mzee, nenda nyumbani kwako. Kinachotakiwa sasa hivi hapa mzee wangu, mimi kama meneja nimekuja kukwambia mzee wangu uweze kutoa hiyo faranga. Faranga uko nayo huko mkononi. Kwa sababu tokea umeingia hapa, kale ka pesa kadogo ambapo umeleta, alafu ukasema mtoto wako ni tajiri ataleta mapesa mengine. Bado hajaleta chochote. Alafu mzee wangu unataka kuniambia kwamba unataka kukaa hapa. Hivi mzee, hiyo kichwa yako ni nzuri kweli? Huko kichwani kuna kitu kinazunguka. Mzee wangu umeshakula karibu 300,000 mzee. Na unakula utasema mcho. Yaani kila dakika ukikaa unaagiza kitu. Wakati mzee wangu tunakwambia ulipe, unasema tumsubiri mtoto wako. Huyo mtoto wako ni nani ambaye tunamsubiri mpaka afike? Ujio wake unatoka wapi mzee wangu? Kinachohitajika na mdosi ni pesa, sio maneno.
Yaani nimekula 300,000. Hiyo 300,000 nilikulaje jamani? 300,000 si pesa ya kujenga nyumba. Mimi naweza nikala 300,000 mwenyewe. Nilikuwa nakula vitu gani? Hata kama nakula, nakwambia kule kijijini wanauza ugali ule mkubwa mpaka na kishongo ndo inayo. Wo kimewekwa ni shilingi 500. Mboga ni shilingi 200. Ni shilingi ngapi hiyo? 700. Nimekula kitu gani sasa? Tokea nimekuja nimeagiza ka ugali, nikaagiza kanyama ka kuku, labda bado nibadilishe hali ya utumbo huku niutoe katika kijijini niuweke katika mjini, na tumboga za majani. Sasa nakulala kwenye hili godoro la bure hata lisilopondeka, na bado unaniambia nimekula 300,000. 300,000 na ngapi? Hiyo ni pesa ya kununua nyumba kule kijijini. Hakuna mtu ambaye anaweza kutoa hiyo pesa. Huyo mtoto wangu tajiri yuko wapi? Yaani niko mwenyewe na pesa niliyokupa ndo hiyo niko nayo.
Aise mzee wangu, naona kifungo kinakuita. Mzee, kifungo kinakuita. Yaani mzee, ulifikiri hapa uko kijijini kwako? Ulifikiri uko kijijini kwako? Matunda leta, sijui ugali leta, mboga za majani weka, kuku weka, nyama choma weka, na kapombe kadogo weka. Halafu mzee wangu unataka kuniambia vitu gani? Unataka kuniambia vitu gani huko aise? Mzee, sikiliza nikwambie. Ulishawahi kuona watu wanakimbia na hiyo kichwa yako kama kiboribo na hata usione? Mzee, ulishawahi kuona namna hiyo? Yaani unakuja kwenye hoteli za watu unachezea chezea tu hivyo, unafikiri watu walijenga hapo na miguu. Hizi ni pesa mzee wangu zimelala hapa, zinatakiwa zirudi mzee. Hili ni eneo la biashara, usifanye mchezo na biashara. Yaani cheza na mtu, hata mimi ukicheza, yani ukacheza na mimi ukachezea nywele zangu mpaka asubuhi. Lakini sio hii biashara mzee wangu. Mjomba wangu atakuua. Atakuua mjomba.
Hapo kwenye kufa tena kijana wangu, mimi siko tayari kufa kabisa, siko tayari kufa. Hebu mpigieni yule msichana wangu, mpigieni msichana wangu. Unajua anakaa kwenye nyumba moja hivi ya kitajiri. Lile jumba linaonekana ni jumba la thamani, kutakuwa na pesa kule ndani. Anaweza kaja hata na pesa magunia hapa, akaja akawagaia. Oh, sasa itakuwaje? Wewe unaona hapo itakuwaje? Kifo hapana kabisa. Mimi na kifo ni mbali mbali. Nimeacha mke mzuri, bado ananihitaji, halafu nije nifie mjini? Nani atajua sasa nimefia mjini? Kijana wangu, sikiliza nikwambie, fanya kitu kingine chochote. Nahitaji hii sehemu, lakini bado niweze kupumzika. Nyumbani ni mbali, eti ni mbali sana.
Kama mzee wangu hutaki kufa, nenda kalipe pesa za watu. Na huyo mtoto wako umesema na kawapi mzee wangu, tukamfuate atupe hizo pesa sasa hivi. Halafu mzee wangu wewe utaendelea kusugua masufuria pale kwa huo usumbufu ambao umetufanyia. Utasugua masufuria yote ya hiyo hoteli na hizo sahani zinazokuja. Mzee wangu nakwambia, na ukinyanyua huo mguu wako kama ubao nitakumaliza. Wacha kwanza niende nikaongee na mdosi, halafu nirudi anipe nini cha kufanya. Hapo wazee wengine wajinga wajinga, unakuja huku mjini, yani unakuja tu unatembea na kubasi zako umevaa kama vile mganga wa kienyeji, halafu una pesa mfukoni, unakuja kulala kwenye hoteli nzuri na chakula unakula, yani unakula kama fuko, yani kama unadumu huko tumboni. Aisee, aisee mzee, usinichezee.
Mke wangu, unaendeleaje? Unajua nimekimbia kidogo kazini nije nikuangalie. Vipi, kichefuchefu kimekata? Sikiliza nikwambie mke wangu, hicho kichefuchefu si uniwekee mimi? Niwekee mimi. Mimi naweza nikakihando.
Lakini we mke wangu, naona huyu mtoto anakutibua tibua. Mke wangu, unajua yani nikikaa huko kazini yani naanza kukawaza katoto ketu katakuwaje. Unajua Chantel ni mpenzi wangu, yani naona jinsi ambavyo utakitengeneza kitoto ambacho kitakuwa kimefanana na mimi. Na vile unavyonifukuza fukuza kila wakati, yani ndo unazaa kitoto kimefanana na mimi. Huyo mtoto wetu atakuwa amefanana na baba yake, yani pua ya baba yake, macho ya baba yake, kichwa cha baba yake, masikio ya baba yake. Sijui sasa we utakuwa umepata kitu gani? Maanake hamna kitu cha kwako hapo ninachokiona hata kimoja. Oh, tusikitike.
Yaani Marco jamani, sasa kwa nini unamwombea mtoto afanane na wewe? Je, akiwa mtoto wa kike unataka afanane na wewe? Mi sitaki afanane na wewe, moyo tu, lakini kila kitu achukue kwangu. Kama akija wa kike, kama akija wa kiume, amix pua ya kwako, macho ya kwangu, mdomo labda wa kwako, masikio ya kwangu, hivyo tuchanganye changanye, hata basi na mimi nione faraja ya kubeba mume wangu. Lakini nimekuambia nenda kazini, mimi nitakuwa vizuri tu na nitakuwa salama. Hii ni hali tu ya mwanzoni, ndio maana nakuwa najisikia kichefuchefu, lakini sasa hivi kama kimekata tokea nimepewa ile dawa, nasikia kimekata na nimeweza kula hata kidogo. Unajua tatizo lako Marco, unakuwa unaogopa kila wakati, lakini niko salama, niko salama kabisa na naendelea vizuri mume wangu. Nashukuru kwa kunijali, tena nashukuru sana.
Najua, lakini pia nimekuja nimwimbie mwanangu. Unajua huyo mtoto anatakiwa ajue kwamba baba yake anampenda sana, na baba yake hataki kuondoka hata dakika moja pembezoni mwa mama yake. Unajua kwa sababu gani? Nataka nimsubiri mwanangu, nimwonyeshe mapenzi ya baba na mama. Nimwonyeshe namna gani ambavyo mimi na mama yake tunavyopendana, na ndivyo hivyo atakavyokuwa kwa upendo na atakavyokuwa mkubwa, ataweza kuwapenda na wenzake, na hata akija kubahatika kumpata mwenza wake, naye atakuwa anampenda kama sisi tunavyopendana. Lakini sasa hivi nikiwa na kukimbia mke wangu, unajua kabisa yani huyo mtoto ana feel kwamba that he is running away, na mimi sitaki ku run away. Why should I run away? Eh? No, I should stay with my wife. Nilisema nitakuwa na wewe katika shida na raha. Hizi ndo shida zenyewe na tuko pamoja. Nikubebe mgongoni mama?
Marco, utaacha lini vituko mume wangu? Utaacha lini vituko wewe? Toka lini ukajua kuimba? Wewe msanii? Mtoto anajua kwamba unampenda. Na mtoto mwenyewe jamani, miezi 2 mume wangu. Sikiliza nikwambie. Marco, hebu nenda kafanye kazi bwana. Kafanye kazi, acha uvivu. Acha kumwachia rafiki yangu hizo kazi mwenyewe. Nenda kafanye kazi. Usiniambie kwamba oh, mtoto anajua kimepanda kimeshuka, no. Unabidi ukafanye kazi. Alafu nikwambie kitu kingine Marco. Sio kwamba eti mimi nikikuona ndo kwamba nakuwa napona kichefuchefu, hapana. Kichefuchefu kama kiko pale kiko hapo. Hakuna mahali ambapo kinaenda. Lakini we mume wangu, sema tu unataka kumtegea rafiki yangu na nitampigia simu nimwambie rafiki yangu. Huyu asije akakwambia kuna chochote anachokuja kufanya nyumbani. Umeshanipikia. Ni nini tena baba? Mimi I'm okay. Tayari nimeshakwambia.
Basi wacha niimbe, nipige manjonjo kidogo, alafu naondoka narudi kazini. Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, nashindwa na mali sina, hey, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina, ningekuoa malaika. Lakini nimeshamuoa mama yako, ningekuwa kijana mwenzio. Mimi tayari ni kijana wa mama yako, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina, aye, mtoto wangu na kungoja.
Okay. Umeimba vizuri mume wangu. Nenda basi kazini baba. Nenda kazini.
Busu langu kwanza la kunionyesha kwamba nimeimba vizuri. Naondoka tu hivyo. Nitagoma, nitakuwa siendi, nitakaa hapa na nyinyi.
Aisee shemeji, nimefurahi kukufahamu. Unajua nimekuwa nikisikia sifa zako sana kutoka kwa mdogo wako, na nilikuwa natamani nikutane na huyu mwanamke ambaye anajituma, mwanamke ambaye ana upendo wa dhati kabisa kwa wadogo zake, mpaka wadogo zake wanamheshimu na kumpenda kiasi hiko. Lakini leo nimejionea bwana, leo nimejionea mwenyewe. Kwa kweli shemeji, unafanya kazi nzuri na kweli kampuni yenu hii inafanya vizuri. Sisi tunajitahidi, lakini nyinyi mko mbele yetu zaidi. Shemeji, kama mdogo wako alivyosema, ni kweli mimi nampenda mdogo wako na wala sitaki kujificha. Ni mtu ambaye nataka nitengeneze naye familia. Nikisema hivyo shemeji, utakuwa unanielewa zaidi. Mimi na Sharon tumekuwa katika uchumba wa muda mrefu, japo tunaachana na kurudiana, tunaachana na kurudiana, lakini kwa sasa hivi nataka nifanye iwe official. Mimi nampenda mdogo wako sana.
Nafurahi kusikia hivyo, lakini unatakiwa ujue kitu kimoja. Kusema tu unampenda haitoshi. Ni lazima umuonyeshe kwamba unampenda, unamjali na unamthamini pia. Na pia uko tayari kumvumilia na yeye yuko tayari kukuvumilia. Hayo ndo mapenzi. Sikiliza nikwambie. Mimi nimefurahi Sharon amepata mpenzi, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Sharon ni mdogo wangu, ninampenda sana na ni mdogo wetu wa mwisho. Ni mtu ambaye tunamthamini sana katika familia yetu. Ana mapungufu yake, lakini ana moyo mkubwa, ana moyo wa kujali, ana moyo wa upendo, na unapokaa naye chini pindi anapokosea ukamweleza kwa utaratibu, huwa anaelewa. Kwa hiyo unajua labda kuna wakati mwingine anaweza akawa anakupa makwazo, lakini wewe ni mtu mzima kidogo, ndicho nilichopenda.
Ni kweli kabisa shemeji, unajua mwanzoni ilikuwa inaniwia ngumu, lakini kwa sasa hivi nimeshajua namna gani ya kuishi naye. Na ni kweli kama unavyosema, ni mtu ambaye ana moyo mkubwa, moyo wa kusaidia, moyo wa kujali, moyo wa upendo. Na sio kwamba tu nilitaka nimtumie mdogo wako ama niwe mpita njia. Hapana, nilikuwa najitahidi zaidi niweze kujifunza kutoka kwake. Unajua mwanzoni alikuwa na utoto mwingi, na ndio maana tulikuwa tunaingia katika mahusiano na kisha anatoka, anaweza kukasirika kwa kitu kidogo sana. Kwa hiyo nilikuwa sijajua ni vitu gani hasa vinaweza vikamfanya akawa na furaha, lakini kwa sasa hivi nikikuhakikishia kabisa ama nikuhakikishie kabisa, namfahamu vizuri na kiukweli hatonisumbua hata kidogo. Nitamjali, nitamtunza na nitakuwa na yeye muda na wakati wowote. Nikuhakikishie tu hilo, na uwe na amani. Yuko katika mikono salama.
Mimi nafurahi kama tayari umeshamuelewa mdogo wangu na mambo ya kuishi pamoja hayatakuwa magumu. Lakini mzingatie bwana, mje mhalalishe mambo, mambo yaende vizuri. Lakini pia nimefurahi zaidi kusikia kwamba wewe ni rafiki yake na Larry. Namjua Larry vizuri. Larry ni mtu ambaye yuko na mwanamke ama rafiki yangu ama mfanyakazi wangu ambaye amepita hapa Joseph Enterprise, na namfahamu vizuri Andrea. Namfahamu vizuri mume wake alivyokuwa na upendo na anavyojali watu na anavyompenda mke wake. Kwa hiyo sidhani kama Larry anaweza akawa tu na marafiki ili mradi marafiki. Ni lazima atakuwa na marafiki ambao wanaendana na yeye. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho ninachokishukuru. Nikukaribishe tu katika familia ya Joseph. Nitafurahi pia ukifika na ukapata chakula cha jioni pamoja na sisi sote kama familia. Na mimi nitakuwepo hiyo siku ambayo mtaniambia kwamba mtakuja.